Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize huwa anajitahidi kukifanya katika jamii, anapenda sana kujali wale ambao hawana. Maana moja kati ya historia yake, hata alivyorelease ile nyimbo ya Never Give Up, alieleza kabisa kwamba sometimes akiona analala, yeye ameshiba, ana mavazi, ana sehemu ambayo anajistiri malazi, huwa anajiuliza vipi kuhusiana na wale ambao sasa hivi wako mitaani kama mimi nilivyokuwa kwa miaka fulani hivi hapo nyuma. Kwa hiyo huwa anawaza kufanya vitu vya kitofauti kila itwapo leo. Na sehemu ambayo Harmonize ametokea, originality yake ni Tandahimba. Na moja kati ya kitu ambacho tunakifahamu Harmonize anatamani kwenda kukifanya tarehe 31 mwezi wa 12 2019 ni kule kwao kufika kabisa Tandahimba, kwenda kufanya mabadiliko ambayo yeye anajisikia kuyafanya kwa siku hiyo. Kwanza kabisa kuna show ya itakuwa ni kinyumbani nyumbani tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Kwanza kabisa ameweka kiingilio ambacho kitakuwa ni shilingi 10,000. Pia kwa watu ambao ni VIP, wale wenyewe watu wazito, itakuwa ni shilingi 50,000. Na hiyo sababu maalum, maana Harmonize amesema kabisa kwamba yeye alikuwa yuko tayari kuweka iwe open kabisa kwamba watu ni free waingie na yeye apige show si nyumbani, lakini akaona afanye hivyo, viingilio 10,000 kwa watu ambao ni very important people inakuwa ni shilingi 50,000. Harmonize amefanya hivyo kwa sababu maalum. Amesema kabisa kwamba mimi nataka nikunukulie kutoka kwenye akaunti yake ya IG ambayo Harmonize ameweka ni kwa nini ameweka kiingilio. Na hii ni moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii, vitu ambavyo ataenda kuvifanya Tandahimba. Watu wanatamani hiyo siku ifike, maana itakuwa ni hatari hatari. Akasema kwamba kuna kero nyingi lazima tuzimalize kabla 2020. Nasikia pale hospitali ya wilaya ambayo ni wilaya ya Tandahimba kuna changamoto hizi zifuatazo. Akasema moja, mashine za kupumulia wagonjwa; mbili, mashuka ya kujifunika wagonjwa; tatu, chandarua, neti na mengine mengi. Basi sisi ama mimi nasema mwisho wa hizi kero ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 saa 5 asubuhi mapema nitakuwa hapo kuyamaliza haya. Akasema one love, alafu hashtag kukaya kuchele, yeye akaweka kimoji cha love, alafu akaweka kuashiria kabisa ya kwamba ni msimu bwana wa Christmas, kukue watu wanaenjoy. Hivyo basi mkaka Harmonize akaonyesha ya kwake. Alafu pia neno ambalo ameweza kulitumia hashtag kukaya kuchele, mimi naamini kabisa kwamba wale wa makonde wenzake watakuwa wanaelewa zaidi. Hiyo ni moja kati ya story kubwa sana ambayo Harmonize ameitumia katika akaunti yake ya IG, ametype na kuandika hiyo caption ndefu sana, akaweza kueleza kabisa ya kwamba hicho kiingilio alichokiweka si kwamba ni cha kwake wala si pesa ambayo itamsaidia kwa lolote, maana alikuwa amepanga afanye show iwe offer, lakini kwa sababu kuna watu ambao wana uhitaji na ni jamii nzima ya Tandahimba ina uhitaji na kuna kero katika hospitali yao ya wilaya, kwa hiyo akaona hizo changamoto, basi zile fedha ambazo zitaingia kupitia hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 ambazo zitakuwa ni 10,000 za mafans pamoja na 50,000 za wale mafans ambao wao kidogo wanajiona they are so important, yeah. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba hivyo vitu bana vitasaidia, hizo pesa zitapatikana na vile vitu bana vitasaidia pale hospitali, ikiwa ni mashine ya kupumulia, mashuka ya kujifunikia wagonjwa, chandarua cha neti, choo na vitu vingine vingi ambavyo Harmonize amevizungumzia ambavyo atafanya kwa mabadiliko. Tutemane na hiyo hapo. Hiyo ni kama kionjo tu mimi nimekupa ambacho Harmonize amezungumza na kusema kwamba atavifanya kwa siku hizo ambazo yeye anatamani afanye vitu vingi sana ile siku ya Tandahimba. Kingine ambacho ni kubwa kuliko, mimi nikueleze tu kwamba Harmonize ni moja kati ya mkaka ambaye ana pesa, ana pesa, anapata pesa na anakula maisha. Yaani yeye sasa hivi atambui shida, lakini kitu kikubwa kutoka kwake ile spirit ya kuendelea kukumbuka alikotoka hajasahau. Ndio maana anafanya vitu vingi vya kitofauti, ndio maana anasaidia watoto wa mitaani, yatima na watu wengine wengi ambao hawajiwezi kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana amepromise kufanya kitu kikubwa sana hiyo siku ya tarehe 31 ambayo ni Konde Boy Gala. Ya Konde Boy Gala amesema kabisa kwamba hiyo siku ameichagua ni special, na kama hujajua basi ujue kabisa ya kwamba hiyo siku atafanya vitu vya kitofauti sana, na hiyo caption ameandika katika akaunti yake ya IG na akaeleza kabisa hivi, mimi nataka nikufungukie. Katika akaunti ya Harmonize ameweka hashtag Konde Boy Gala, hashtag Konde Boy Gala, alafu Akaweka kimoji kile cha kipaza sauti, yani anataka watu wasikie kutoka mbali. Akasema wacha nikujuze hili hapa, unaona kama hujajua, sehemu kubwa inayokula pesa ya msanii yoyote duniani ni mavazi, na maanisha nguo, viatu, sijui makofia, veni, mara mapete. Alafu akaweka vimoji vya Chanli tai, akaweka kisuruale, kiereni, alafu akaweka kimiwani, viatu, unaona. Alafu akasema nguo kwa msanii huwezi zikwepa, ni lazima ununue kila siku, na ubaya wake ni kwamba ukishavaa mara moja ukapiga picha na kuposti Instagram, ikitrendi huirudii tena kesho, unanunua nyingine. Hivyo basi nimekuwa katika muziki kwa miaka 5 sasa, na kila siku ziendazo kwa Mwenyezi Mungu nimekuwa nikinunua nguo. So kwa kuwa tarehe 31 mwezi wa 12 2019 ni siku special kwangu na ndugu zangu wa nyumbani, nimefikiria nifanye hashtag Konde Boy Gala ambalo litakuwa na nguo zote nilizoanza kununua na kuvaa kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka huu hapa 2019. Nitazigawa pale nyumbani. Hashtag Tandahimba sokoni. Muda ni saa 7 kamili mchana. So kama ushawahi itamani nguo yangu yoyote ile, umeiona kwenye video, picha, popote pale yeyote, we njoo pale Tandahimba sokoni, nitakupatia bure, hutolipia shilingi hata zero. Alafu akaweka hashtag Konde Boy Makondeni, Konde karudi kwao. Mambo ni moto jamani, mambo ni moto. Ameshasema kabisa ya kwamba atafanya vitu vya kitofauti, na anakumbuka kabisa ya kwamba yeye bana ni moja kati ya wale ambao wanateseka sasa hivi. Alitoka kule ya anakumbuka maisha yake vizuri sana, na ndio maana anataka afanye vitu vya kitofauti, na ameelezea kabisa ya kwamba wasanii ni kweli, wasanii bana ni moja kati ya watu ambao wananunua nguo nyingi sana, maana ndio nature. Yani ushakuwa msanii huwezi kuvaa hii kesho ukavaa hii, utaanza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, unaona eh? Kwa hiyo akazungumza kabisa na kuweka uhalisia kwamba yuko tayari kufanya Konde Boy Gala na ataifanya saa 7 kamili mchana. Hivi watu wa Tandahimba wanaanzaje kukosa kitu kama hichi hapa kitamu? Mimi sidhani kama kuna haja ya kumisi vitu kama hivi, maana bana Harmonize inaonyesha amechafukwa kinoma noma trip hii hapa. Anafanya vitu vya kitofauti, anafanya vitu kwa ajili ya jamii na hatomchaji mtu hata shilingi moja, yani shilingi zero yenyewe amesema hatomchaji mtu. Kwa hiyo pale unaenda zako tu na miguu yako na nauli yako, unajitokea na nguo. Kiukweli najua watu wengi watafanya yao. Hiyo siku sio siku ya kukosa. Ukiendelea kutest na Bongo utajionea mengi sana hiyo siku ambayo Harmonize ataingia kuleta Tandahimba kwenda kufanya yake. Ni kwao, ni Umakondeni kule ambako yeye anafika, na anataka awafanyie watu wa kwao kitu cha kitofauti, maana mkataa kwao bwana huwa siku zote ni mtumwa. Alafu always home is sweet, ya hakuna ambaye hajui hilo kabisa, ya kwamba kile unachokifanya kwa ajili ya ndugu zako, jamii ambayo inakuzunguka ni kitu cha kitofauti. Ni moja kati ya alama kubwa sana ambayo haitakaa iondoke kwenye taswira za watu, kwenye historia zao. Ni kitu ambacho ni memorable, yani kila mtu anakuwa anakikumbuka kila itwapo leo. Hivyo basi Harmonize ameamua kufanya vitu vya kitofauti kama hivyo ambavyo mimi nimekuanzia. Hiyo ni moja kati ya tofauti kubwa sana ambayo Harmonize anataka kuifanya kwa mwaka 2019, na ndio atakuwa anamaliza mwaka kiivo. Yani tukiamka kesho yake tarehe 1, mimi naamini kabisa Tandahimba kila utakayekutana naye utahisi umekutana na Harmonize, maana kwa hizo nguo najua kuna watakao tamani wapewe zote, lakini kwa sababu amesema kila mtu atapata moja moja, basi kesho unaweza ukamuona mtu kavaa suruali ukajisahau ukamuita Harmonize, kumbe ni amepewa tu, ameipata shati nini. Kiukweli mimi naamini kabisa Tandahimba bwana, tarehe 1 itakuwa ni mwaka mpya na mambo mapya na nguo mpya kutoka kwa Harmonize. Jamani, mambo ni moto, mambo ni moto kwenye mitandao ya kijamii Things are getting burning na vitu vingi sana sasa hivi vinaendelea. Kila msanii anatamani kufanya vitu vya kitofauti, lakini moja kati ya msanii mkubwa sana ambaye anakuja na watu wanazidi kumfuatilia ni Harmonize. Wanatamani Harmonize afanye vitu vingi vingi vikubwa vizuri, maana ameelewa nini anatakiwa kufanya, na ndio maana mpaka sasa hivi amekuwa mzalendo na anazidi kuitetea jamii, anazidi kujijumuisha na jamii. Kiukweli ni moja kati ya historia kubwa sana kwa hii ambayo Harmonize ameandika na kitu ambacho ataenda kukifanya. Mimi natamani nione hiyo Konde Boy Gala itakuwaje. Tunasubiri kwa hamu sana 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 hiyo tarehe 31 kule maeneo ya Tandahimba. Nikueleze tu ya kwamba drop comment yako jamani, usiwe mchoyo wa Fadhila. Dondosha comments, zungumzia na hichi ambacho amekisema Harmonize, amekiandika, amezungumza kabisa ya kwamba zile fedha ambazo zinachangwa kwa ajili ya viingilio zitakuwa ni fedha maalum kwa ajili ya michango mbalimbali katika hospitali ya wilaya. Pia vile vile kuhusiana na Konde Boy Gala, atagawa nguo bure, yani kwa shilingi 0 tu unajipatia nguo yako. Sasa hiyo shilingi 0 nahisi kabisa umeelewa ni shilingi ngapi. Nothing you will pay, lakini wewe utapata nguo. Kwa hiyo unaweza ukaondoka zako kabisa hata na begi limejaa lile la 50,000 na ukaendea kujivalia mwaka mzima 2020 kwa udhamini mkubwa wa Konde Boy Worldwide Music. Hivyo basi yeye amezungumza mengi sana, lakini hayo ni moja kati ya machache tu nilokusogezea kutoka kwa Harmonize. Kikweli mambo yanazidi kuchachama, mambo yanazidi kuwa mengi, udambu udambu unazidi mpaka nashindwa nikusogezee upi. Lakini kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Kesho nao pia ni siku nitakusogezea maswali mengine mengi ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii. Let's call it a day. Bye bye.